E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu direct zinawahusu masuper celebrity ambao wamekuwa wakiacha alama kila siku kutokana na kwamba ile fame kubwa walionayo imezidi kuwafuatilia kila siku detail to detail, na mwisho wa siku chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So kuna hili ambalo limeweza kuibuka ambalo of course limeweza kuwa ni jambo kubwa sana na huenda ukawa ni wakati mgumu sana kwa moja kati ya celebrity kutokea hapa 255, kwa sababu amekuwa akipigwa matukio kila siku na mwisho wa siku right now inaonekana sasa ameanza kutambua kwamba ni nini ambacho anakuwa anakiface na ni nini ambacho anatakiwa kuweza kukifanya, kwa sababu so many times bwana atokea ameingia kwenye mahusiano na huyu celebrity ambaye of course ni celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 na amezidi ku blow up kila siku katika engo yake ya music, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa ni artist ambaye haelezeki kwenye swala la kimusic. Amekuwa akifanya kazi zake kiprofessional kweli kweli na kuzidi kuwa na mafanikio makubwa sana kutokana na aina ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya katika industry na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, amekuwa na doubt kubwa sana right now kutokana na matukio ambayo ameweza kupigwa kwa asilimia kubwa sana na Diamond Platnumz, na hii ni baada tu ya kuweza kuonekana siku mbili tatu aliweza kuwepo South Africa na kuweza kumfanyia surprise ex wake ambaye anaitwa Zari the Boss Lady, na baada ya hapo akaweza kuonekana kwamba kuna mambo mengi sana waliweza kuyafanya pale, waliweza ku have fun kwa kiasi kikubwa sana, na yeye akidai kwamba alienda kumwangalia mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah, ambaye of course ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, siku kama 9 hivi zilikuwa zimetoka kupita, siku kama 6 hivi zimetoka kupita hapo, na alishindwa kuweza kufika kutokana na ratiba ambayo ilikuwepo tight. Kumbuka right now amekuwa ni mtu ambaye ana mashow mengi sana nje, na mwisho wa siku vitu vyote anavyokuwa anavifanya basi vinakuwa vina take ile time yake kubwa sana, na mwisho wa siku anajikuta sometimes anashindwa kupay attention ile 100% kwa familia yake, lakini bado ameweza kushow up ule ugentleman wa kuweza kutokea kipande cha South Africa, kutokea hapa 255 Bongo Tanzania, na kuweza kwenda pale kuweza kuwalaki watoto wake kwa surprise kubwa sana, na hii ikaweza kuongeza chemistry pia kubwa sana, kuweza kuonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba amekuwa akiwakubali na kuwazingatia watoto wake katika level ambayo naweza nikasema ni hali ya juu sana, kitu ambacho of course kimeacha alama kubwa sana kwa watoto wake, lakini pia kwa dear ex wake ambaye anaitwa Zari the Boss Lady. Na mwisho wa siku Zari the Boss Lady akaonekana anaweza kufunguka kwa jinsi gani ambavyo anapendezeshwa na yale mahaba ambayo amekuwa akiyafanya Zari, ameyafanya Diamond Platnumz kwake kwa kuweza kutoka Tanzania kuja kwa watoto wake huku, lakini pia ukiachana na hivyo kwa mafanikio yake makubwa ambayo anazidi kuyapata kila siku katika engo ya music, amekuwa akimchanganya sana na kumfanya huyu aweze kuona kwamba huyu ni baby daddy ambaye anamfaa sana na anamuappreciate kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So kuna issue ambayo imeenda ya viral kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni baada tu ya watu kuanza kuconnect dot ya kitu ambacho wameweza kukifanya Diamond Platnumz katika mtandao wa Snapchat baada ya kuweza kuweka baadhi ya pictures ambazo zikimuonesha bwana yupo katika muonekano fulani hivi wa Kihindi akiwa na bargains baadhi ya vitu, lakini pia bwana akiwa anatengeneza mazingira ni kama vile mtu fulani ambaye anakaribia kwenda kuoa na vitu kama hizo, lakini ujumbe wake pia ambao aliweza kudedicate pale umeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba ni muda wake sahihi kabisa wa kuweza kuoa, akidai kwamba right now bwana umri wake umeweza kwenda sana, takriban kama miaka 35 right now, anazidi kuelekea 40 na kuzeeka zaidi, naweza nikasema. So anahisi ni wakati wake sahihi wa kupata mtu ambaye atakuwa ni sahihi sana kuweza kujenga naye familia na vitu kama hizo, na kuweza kuishi yale maisha ambayo alikuwa na wish kuweza kuyaishi, kwa sababu amefanikiwa kuweza kudate na wanawake wazuri wengi tofauti tofauti. Tumeona kwa Zari the Boss Lady amefanikiwa pia kuweza kupata hadi watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna vivyo hivyo ambaye amefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini pia kwa Hamisa Mobetto pia ambaye of course akafanikiwa kuweza kuonekana kwamba kuna mtoto mmoja ambaye anasemekana ni wa kwake ambaye anaitwa Nasibu Abdul, lakini pia kwa Wema Sepetu mpaka amefika kwa Zuchu na wengine wengi ambao amekuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi tokea ameanza industry yake ya music. So hao wote bwana ameweza kuona kwamba ameweza kufanya research yake na kuweza kuona bwana wamekuwa na vitu tofauti tofauti, so anaishi kwamba ni wakati wake sahihi wa kuweza kupumzisha akili yake kwa kuweza kurelax na kuweza kupata mtoto fulani ambaye ataweza kumlea, na kuweza kukaa naye katika mazingira ambayo mazuri sana. So kilichotokea bwana ni baada tu ya huyu mwanadada kuweza kuonekana kwamba yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambako tena akiwepo studio simu ambayo of course Diamond Platnumz amekuwa akipika mahits mengi sana, ambako huko amekuwa akitengeneza ngoma zake, na huku ndiko ambako of course Diamond Platnumz huwa anatumia muda wake mwingi sana kuhakikisha kwamba anafanya vitu vyake. So kuwepo pale tu kumeweza kuacha alama ya kuweza kuconnect dot kwamba huenda Diamond Platnumz huku aliko alikuwa ameenda kuclear masuala ya mahari na vitu kama hizo, japokuwa Wahindi bwana wana system yao pia ya kuishi kwamba mwanamke ndiye ambaye analipa mahari kwa mwanaume. So huenda you never know kwamba alienda kubargain baadhi ya vitu kuhusiana na masuala ya ndoa na vitu kama hizo. So hii imeenda viral sana na kuweza kumshtusha pia hata Zuchu ambaye huyu ni mpenzi wake right now kutoka hapa 255, ambaye of course amekuwa na goal kubwa sana kuhakikisha kwamba anakuja kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia kupata watoto na familia kiujumla na Diamond Platnumz. So baada ya kukutana na vitu kama hivi, kiukweli vimeweza kumpa pressure ambayo ni ya hali ya juu na kuweza kuona kwamba dhahiri shahiri ni kama vile akili yake right now haipo sawa kutokana na hili tukio zito ambayo ameweza kupigwa Zuchu. La of course hili sijui kama ataendelea kuitwa king'ang'a au ataweza kuchukua maamuzi magumu ya kuweza kusepa na vitu kama hizo. So tusubiri tuweze kuona nini ambacho kitaweza kuhappen, lakini kwa Diamond Platnumz bado hajaweza kutoa verification sahihi zaidi ya huenda kwamba anayekuja kumuoa ni nani. Huenda kukuta Zuchu ndo anakuja kuibuka, kwa sababu guess out nyingi zipo kwa huyu mwanadada ambaye ni ana asili ya Kihindi kama unavyomuona hapa, ambaye of course amekuwa akibetiwa sana na watu wengi wakihisi kwamba ndiye ambaye ataweza kuolewa kutokana na kwamba Diamond Platnumz tayari ameshaweza kupublish kwamba yuko kwenye process za kutaka kuoa right now. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia imezidi kuwa na matokeo tofauti tofauti, kwa sababu haswa kwa Zuchu. Nakumbuka kwamba bwana Zuchu yupo katika wakati mgumu sana, kwa sababu hana support ile kubwa, kwa sababu uwepo wa huyu mwanadada pia nyumbani kwa Diamond Platnumz imeweza kushangaza zaidi baada ya mamake pia wa Diamond Platnumz kuweza kuonekana amekuja na ndugu wawili wa huyu dada, ikimaanisha kama vile undugu umeanza kukamilika kwa namna moja nyingine, kwa sababu ameweza kukuja na kuweza kulink up na kuweza kuvibe sana nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz tayari amesharudi kipande cha 255 baada ya kutoka kipande cha South Africa kule. So hizo scenario zote za kuweza connect dot Diamond Platnumz alivyokuwa amedress out akidai kwamba anahitaji kuoa na vitu kama hizo Kihindi zaidi, na huyu mwanadada kuonekana yuko studio na mama yake Diamond Platnumz kuonekana yuko na wageni wawili ambao wana asili ya Kihindi. Hii inazidi kuconnect dot kwamba hapa chochote chaweza kuhappen na Zuchu akawa amekosa lile penzi ambalo amekuwa analifukuzia kwa muda mrefu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.